Était basée surtout sur la récupération et sur l'analyse de l'adversaire.
Maandalizi ya mechi ya kesho tumejiandaa hasa, muda ni mchache.
Puis parce que quand on joue 2 ou 3 jours avant un match de la CAF, on a trouvé une solution d'aider les joueurs à bien récupérer pour qu'ils puissent être en forme pour le match.
Ndani ya siku, baada ya siku 3 tulikuwa na mechi. So ambacho tuliweza kukiandaa hapo kwanza ni kufuatilia sana mpinzani wetu ambayo tunacheza naye, kuangalia namna gani anavyocheza na pia kuwapatia wachezaji muda wa kupumzika, sababu hatukuwa na muda
Malheureusement, ce que j'avais dit après le match de Mwanza, que la TFF avait refusé de postposer notre match de Mwanza parce que nous représentons la Tanzanie Coupe d'Afrique. Et peut-être les gens ils disent oui, non, il n'y a pas de raison de postposer, alors que l'adversaire, tout le monde en Afrique sont en train de harceler la fédération aide qualifiée
wa kujiandaa sana. Mechi ilifuatana. Kwa mfano kama mechi ya Juma ambayo tuliocheza Mwanza, tuliomba shirikisho TFF kama wanaweza kaisogeza mechi mbele ili tujiandae vizuri, lakini hatujajibiwa
pour avoir plus de chances possibles de gagner. Ce n'était pas le cas et malheureusement, ce match de Mwanza nous a coûté donc deux blessures, peut-être qui ne vont pas jouer pour le match de Club Africain.
kama tulivyokuwa tunatarajia. Hata kama wengine watasema hiyo sio sababu, lakini karibia sehemu zote Afrika pale mnapokuwa mnaandaa mechi kubwa ya kimataifa kama na hiyo, huwa shirikisho inasaidia timu kupata muda wa kupumzika ili wajiandae vizuri.
Parce que les gens ne nous écoutent pas. Ils n'ont pas écouté. Les gens ne nous écoutent pas. On ne demande pas pour postposer les matchs rien que pour le plaisir de postposer. Parce que nous sommes des techniciens, on sait jouer trois matchs en 8 jours, ça va faire des blessures. Et comme
Lakini sisi kwa upande wetu haikuwa hivyo, japokuwa sisi tunawakilisha Tanzania, na ndio maana hata mechi ya Jumapili,
malheureusement, on a tout fait, on a fait le top level et quand même, on a eu deux blessés, peut-être qu'ils ne vont pas jouer à cause de qu'on
mechi ambayo tumecheza Mwanza, tumepata majeruhi wachezaji wawili ambao hawatakuwepo.
refusé de postposer.
Yote pia inachangia hiyo sababu ya kutosikiliza tulivyokuwa tunaomba mechi isogezwe mbele kutokana na ratiba ambayo sisi tunayo ya mechi ya kimataifa. So mechi kama na hizo lazima tujiandae sasa kwa kutokana na muda ambao tumepewa. Bila hivyo hakuna lingine ambalo tunaweza tukalifanya zaidi ya kujiandaa na muda huu ambao tuliokuwa nao. Mechi zinapangana na tukimaliza hii tunacheza hii, tukimaliza hii tunacheza hii, na pia mechi ya Afrika hiyo imekuja. So tumejiandaa kwa design hiyo, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo kupata matokeo. Kwa upande wa wachezaji, kwanza wako concentrate kuhusu mechi ya kesho, wana ile hali kabisa ya kutaka kufanya vizuri,
À part ça, les joueurs sont très confiants, très concentrés malgré tout le contretemps. Très, très concentrés et motivés pour faire un très bon résultat qui nous permettrait d'aller à Tunis avec beaucoup de chances de qualification.
wana tuseme hiyo shauku wanayo kabisa ili twende mbele zaidi.
Souvent, quand même a dit que le match va être difficile, les deux confrontations vont être difficiles.
Kama zawadi ambao wanaweza wakaofa mashabiki ni kwenda stage inayofuatia.
Parce que j'ai l'impression qu'ici en Tanzanie, on ne connaît pas très bien le Club africain.
Watajitahidi kadri ya uwezo wao, watajituma kadri ya uwezo wao, mradi tupate matokeo mazuri ya kutupeleka mbeleni.
Le Club africain, c'est un club égal à l'Espérance de Tunis dans la popularité et dans l'histoire. Le Club africain a gagné la Champions League dans l'ancien système en 91.
Ni mechi ambayo ina nje na ndani, so tutaangalia jinsi ya kufanya mradi tupate matokeo mazuri ili tuende kwenye group inayofuata.
Je crois il a titre. C'est un club qui a plus de 100 années d'histoire. Extrêmement populaire en Tunisie. Donc c'est un club qui a la culture de l'Afrique, qui l'histoire.
Huenda Tanzania watu hawajui hiyo Club Africain vizuri.
Et c'est pour cela que nous devons tout faire, mais alors là, tout faire pour pouvoir faire un résultat positif.
Ni club ambayo kwa Tunisia iko kama Esperance ya Tunisia. Ni timu kongwe ambayo ina zaidi ya kama miaka 100.
C'est notre rêve, c'est notre volonté de pouvoir offrir cette qualification à nos fans.
Wamewahi kubeba Champions League kwenye 91 ule mfumo wa zamani.
On va se battre jusqu'au bout, on va donner le meilleur de nous-mêmes. C'est ce que les joueurs m'ont promis.
Pia wana makombe mengine ambao wamewahi kubeba. So sio timu ndogo, ni timu kubwa yenye historia tunafahamu, lakini sisi pia kama nilivyoambiwa na wachezaji wangu wako tayari kupambana mpaka dakika ya mwisho ili tufanye vizuri na twende hatua inayofuatia. Hicho ndo kitu ambacho wao wanaweza wakaofa wa mashabiki kwa mapenzi ambayo wamewaonesha. Maswali? Kwenye mechi ya Mwanza nilikuwa na masikitiko kumkosa Clement ambaye alienda kuwakilisha under 23 ya taifa huko Sudani.
Comme vous avez vu, le match de Mwanza, j'avais vraiment regretté l'absence de Clement parce qu'il a le devoir de représenter
Nilikuwa nahitaji kuwepo naye kutokana na jinsi mechi zimefatana, lakini ndio hivyo sikuwa naye.
Taifa Tanzania au Soudan.
Nawaza kwenye mechi ya marudiano naweza nikawa naye pia kwenye kikosi, na ni mchezaji mzuri ambaye pia ana mchango mkubwa, angetusaidia kutokana na jinsi mechi zinavyofuatana.
Vraiment, c'était l'occasion de lui donner sa chance parce que c'est un grand joueur, très grand joueur ici au Yanga et pour la Tanzanie. Espérons que je pourrai les récupérer pour le match retour en Par rapport aux joueurs absents, on a des joueurs qui sont blessés à cause de la Mwanza.
Kuhusu wachezaji ambao Wameumia na hawatakuwepo, siwezi nikawataja sababu huwa tunafuatiliwa na wapinzani wetu, wanatufuatilia kabisa, wanaweza kataka wajue ni mchezaji yupi yule ambaye hatakuwepo na sababu ni nini.
On espère toujours récupérer, mais Jamal, je ne peux pas donner de nom parce qu'ils sont très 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 suivis par On verra demain.
So tutaangalia tu.
Jouer contre le club africain, ça ne me donne pas plus de motivation
Nawaza sio sababu ni timu ya nyumbani ndio nikiwatoa nitakuwa na furaha sana, au wakinitoa nitakuwa na masikitiko sana.
que demain. Je suis arrivé à un âge où je ne cherche plus à quoi que ce soit, ni à mémoire ni à ici.
Kwa umri ambao nimefikia kwenye football, sitafute tena umaarufu wa kuonekana kwenye TV, kwenye kamera au kwenye vyombo vya habari,
À un certain moment de la vie, on doit faire tout ça, être plus calme et c'est pas être reconnu qui m'intéresse. Ma seule satisfaction, إن شاء الله, mon seul objectif, c'est de pouvoir rendre les fans de Yanga heureux.
ila ambacho mimi ninaweza nikasema kama ndani ya uwezo wangu, inaweza kawa ndani ya uwezo wangu mpaka dakika ya mwisho nife ili tupate matokeo mazuri kwa kufurahisha mashabiki wa Yanga.
Même pas pour moi personnel, même pas pour mon CV, ni rien du tout. Mon plus grand souci,
Hicho ndio kitu ambacho naweza nikakifanya kwa muda huu, na ndio maana naomba Mungu kweli atusaidie na sisi na mimi na nyinyi na mashabiki, tuombe tupate kufuzu.
je suis même prêt à mourir pour rendre Et moi, je ferai le match. Je vais faire. C'est tout. Je ne cherche pas la publicité, ni les caméras, ni les télévisions, ni qu'ils parlent de moi. Je ne veux pas. Je veux rendre les fans heureux parce qu'ils m'ont donné beaucoup d'amour, beaucoup de respect.
Itakuwa furaha sana kwangu kama shukrani ambayo naweza nikawashukuru mashabiki wa Yanga kwa upendo wamenionyesha na support ambao wamenipa katika kipindi kigumu.
Ici.
So sioni mengine zaidi ya kuwatafutia mashabiki wa Yanga furaha, na furaha itakuja pale tunapopata matokeo mazuri. Na kama matokeo hayatakuwa mazuri, basi kwa upande wangu nitasikitika sana, sababu nitakuwa sio muhimu kwa mimi mwenyewe. So tuombe Mungu ili tupate matokeo mazuri. Asante.
Naam.
Sisi kama wachezaji kwa upande wetu, sehemu yetu ya maandalizi, kila kitu kinaenda sawa na tunajitahidi kuhakikisha tunapambana katika mchezo wa kesho. Kubwa ni kuhakikisha wapenzi wa klabu yetu na sisi wenyewe katika malengo ya klabu yetu tunaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho, tuweze kusogea katika hatua inayofuata kama ambavyo malengo yetu yanatuelekeza.
Naam, kama kuna maswali?
Nadhani kila mmoja anafahamu na kila Mtanzania anafahamu malengo ya klabu yetu katika msimu huu ilikuwa ni kuhakikisha tunacheza group stage katika Champions League. Haikuwa bahati na haikuwa matarajio yetu kama ambavyo ilitokea, na tulipambana kadri ambavyo Mwenyezi Mungu alitujalia kwa uwezo wetu kuhakikisha tunaweza kuvuka, lakini kufanikiwa. Kwa wakati huu sisi hatufikiri kile ambacho kimeshapita. Sasa hizi tumejipanga, tunahakikisha kile kilichopo mbele yetu ambao ni matazamio yetu sisi kwa sasa hivi, pamoja mashabiki pamoja na viongozi, na sisi ndio wapambanaji ambao tunaweza kuhakikisha wao wao na furaha. Sisi tumejiandaa kama nilivyosema kwenye eneo letu la maandalizi, tuko vizuri kuhakikisha tunapata matokeo mazuri ambayo yanaweza kutusogeza pale ambapo tunapahitaji insha Allah.